Ndugu zangu popote pale mlipo, ninawakaribisha asubuhi ya leo katika ibada yetu ya Jumapili. Hii ni Jumapili yetu ya Pasaka, na tunavyofahamu ni kwamba hii ndio siku ambayo Kristo Yesu alifufuka kutoka wafu. Kwa hivyo nakukaribisha tuweze kuendelea pamoja katika ibada hii, huku tukijifunza yale ambayo tumekuwa tukijifunza tangia siku ya Alhamisi. Basi kabla hatujaanza, ningependa tuombe ili tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Funga macho yako popote pale ulipo, tuombe pamoja. Mungu wetu mtakatifu, kwa jina la mwanao uliyemtoa katika wafu siku ya tatu baada ya kufa, tunakuabudu na kukuinua asubuhi hii, maana kwa kufufuka kwake umetuhakikishia pia ya kwamba hata nasi tunashinda kifo na tuna matumaini ya kufufuka hata siku zetu za mwisho. Utubariki tunaposoma neno lako na tunapoendelea. Bwana, utufahamishe neno lako, tutie nguvu na tutie moyo kwa utukufu wa jina la mwanao Yesu Kristo, ninaomba nikiamini, amen. Mpendwa, popote pale ulipo, nimesema ya kwamba leo ni siku yetu ya kwanza ya wiki na pia ndiyo Jumapili ambayo Kristo Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Sisi kama kanisa ni ujumbe na injili iliyo kuu kwamba Kristo Yesu hakubaki kaburini. Siku ya jana Jumamosi, Bwana Yesu alikuwa ndani ya kaburi baada ya kusulubishwa siku ya Ijumaa. Tunasherehekea ushindi wa ajabu. Tunasherehekea ushindi wa aina yake, ushindi ambao haujawahi fanyika nyingine kama hii, na ushindi ambayo hakuna nyingine itakayofanyika kama hii, ushindi dhidi ya kifo na mauti, na ni ushindi pia juu ya dhambi na nguvu zake. Pia ni ushindi juu ya vifungo ya watu wa Mungu na wote wanaomwamini. Kwa hivyo ninakukaribisha tunapoenda kusoma neno la Mungu siku ya leo, tukielezana ya kwamba maana Kristo Yesu alishinda na sisi pia tu washindi na zaidi ya kushinda. Pendwa, ningependa nikukumbushe yale ambayo tumesoma tangu siku ya Alhamisi. Nataka nikukumbushe ya kwamba tulipoanza Pasaka tulinena ya kwamba Pasaka hii iwe ni Pasaka ya kuwekwa huru, na tukasoma Biblia, neno la Mungu likatuonyesha mipango ya Mungu ya kuwakomboa wana wa Israeli. Tulianza kwa kusoma Biblia na ikatuonyesha ya kwamba Pasaka ndiyo msingi wa ukombozi ya wana wa Israeli, ambayo ni ishara ya ukombozi ya wanadamu wote kutoka katika dhambi zao na vifungo vyote vya maisha yao. Nakumbuka pia nikisisitiza ya kwamba Pasaka ndiyo mwanzo wa mambo mapya. Mtu anapokombolewa, maisha baada ya ukombozi inakuwa ni maisha mapya. Maisha baada ya kuwekwa huru ni maisha mapya. Maisha baada ya kufunguliwa kutoka kifungo chochote kile ni maisha mapya. Unaweza fikiri mtu akiwa amewekwa gerezani, tuseme kwa sababu ya makosa aliyofanya, wakati wa kifungo chake kitakapomalizika, siku ile ambaye anatolewa gerezani na kuondoka kuwa huru, siku hiyo ndio siku yake kubwa sana ya kufurahia uhuru wake, na ni siku kubwa sana ya kuishi maisha mengine mapya tofauti na maisha ya gerezani. Hii ndiyo ishara ambayo tunasema tunaponena kuhusu kukombolewa kwa kazi ya Kristo Yesu msalabani, ambaye alikuja kufanya na ikafanyika katika sherehe hii inayoitwa Pasaka. Mpendwa, tunapoendelea kusoma Biblia siku ya leo, ningependa kunena kuhusu ushindi dhidi ya nguvu za kifo na mauti, na tutasoma, tutaendelea pamoja nikieleza. Kwa hivyo tusome pamoja nawe kitabu cha Mathayo, mlango wake ni wa 28, aya yake ni ya kwanza. Tutasoma vifungu kadhaa mpaka aya ya 10. Narudia, tunasoma Mathayo mlango wa 28 kuanzia aya ya kwanza tunaendelea mpaka aya ya 10. Na hapa tutatoa maneno ambayo tutajifunza tukiiwanisha na yale ambayo tumekuwa tukijifunza wiki hii tulipoanza Pasaka. Biblia inasema hivi: hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalifingirisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakako muona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamshujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndiyo vifungu ambavyo ningependa tugawe ama tushiriki pamoja nawe asubuhi ya leo. Biblia imetunenea vizuri tangia Alhamisi kuhusu ukombozi na uhuru ama kufunguliwa. Tulisoma kitabu cha Kutoka ikatueleza ya kwamba wana wa Israeli walielezwa ya kwamba watakapofanya ile Pasaka waliofanya katika nchi ya Misri itakuwa ni mwanzo wa miezi kwao. Pia Biblia inarudia maneno yanayofanana na hayo kwamba Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza. Siku hiyo ya kwanza iliyopambazuka ilikuwa ni siku ya kwanza ya Ijumaa, siku kama ya leo. Na unapounganisha maneno tunayonena, Unakuta ya kwamba baada ya wana wa Israeli kuchinja wana kondoo na kumla katika manyumbani mwao, ilikuwa siku itakayofuatia ndio siku wangetoka kwenda katika nchi ya ahadi. Hapa tunakuta pia ya kwamba baada ya Sabato ambayo ilikuwa ni siku ya mapumziko, asubuhi yake iliamkia siku ya kwanza baada ya Yesu Kristo kuuawa msalabani siku ya Ijumaa. Sabato akawa kaburini, Jumapili siku ya kwanza ya wiki akafufuka. Ikaanza tena hali mpya ya kanisa. Kanisa ikaanza kusherehekea ibada zake siku ya kwanza ya wiki. Na ndiposa tuko hapa siku ya leo. Ni siku ya ushindi. Siku ya kwanza ni siku ya mambo mapya. Siku ya kwanza ni siku ya mabadiliko. Na hapa tuna ishara iliyo mzuri sana. Yesu Kristo akaangikwa msalabani siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi akawa kaburini, na siku ya Jumapili akafufuka. Hii ndiyo injili tunayohubiri. Maana isingalikuwa Yesu alifufuka, injili na imani tuliyo nayo ingekuwa potofu na isiyo na msingi na isiyo ya maana. Lakini kwa sababu ya kufa kwake Yesu alimwaga damu, damu ya ukombozi, na siku ya tatu akafufuka, kinachoonyesha ushindi ulio mkuu, kwamba hata kifo na mauti haingeweza kumshika Bwana Yesu kaburini. Na hii ndiyo ishara ya ushindi ulio mkuu, kushinda kifo na mauti. Tunakumbuka ya kwamba tulisema siku iliyofuata ya Ijumaa ya kwamba ukombozi ulikuwa kwa Adamu wakati Mungu alitangazia Adamu ya kwamba kwa sababu ya tendo la dhambi alilotenda, Mungu alitangaza kuja kwake Bwana Yesu ili akomboe watu kutoka kwa dhambi. Na unafahamu ya kwamba kwa sababu ya dhambi kifo ikafika duniani. Na unakumbuka pia na unafahamu vizuri ya kwamba hakuna mtu ambaye amewahi zoeana na kitu inaitwa kifo. Hakuna mtu ambaye haogopi kifo. Hakuna mtu asiye na uoga itajapo kitu kinaitwa kifo. Mpendwa, leo tunasherehekea ushindi dhidi ya matunda ya dhambi ambayo ni kifo. Bwana Yesu ameshinda na amefufuka. Biblia imetueleza maneno mazuri ambayo ningependa tushiriki pamoja asubuhi ya leo, kwamba ilipopambazuka asubuhi ilikuwa ni siku ya kwanza ya wiki. Leo ningependa nikueleze ya kwamba hata na wewe inaweza kuwa ni siku ya kwanza ya uhuru wako, inaweza kuwa ni siku ya kwanza ya kufunguliwa kwako, inaweza kuwa ni siku ya kwanza ya mwanzo mazuri kwa sababu Yesu ameshinda. Inaweza kuwa ni siku ya kwanza ya kutanguliza mambo mazuri maishani mwako. Labda umeishi katika vifungo mbalimbali ya maisha yako na mambo ambayo yamekufanya unakaa kana kwamba hauna matumaini. Leo hii inaweza kuwa ni siku yako ya kwanza ya kuingia katika uhuru wako na siku ya kwanza ya kuanza mambo mapya maishani mwako. Ujiweke katika mikono ya huyu aliyeshinda kifo na mauti, na utakuwa na mwanzo mpya katika jina la Yesu. Biblia imetueleza Mariamu Magdalene na Mariamu yule mwingine waliamuka hiyo asubuhi na wakaenda kutazama kaburi. Matazamio yao na matarajio yao yalikuwa ya kwamba Wamkute Yesu amelazwa pale kaburini. Lakini walipofika kitambo kidogo, wakasikia tetemeko. Ile tetemeko ambayo ilikuwako mahali pale ilikuwa ni kubwa sana, na kumbe malaika wa Mungu alikuwa ameshuka na alikuja kulifingirisha jiwe lililofunga lile kaburi. Malaika akalifingirisha jiwe na kisha akalikalia. Mariamu na Magdalene walipofika kuangalia, kitu cha kwanza waliona ni mwangaza uliokuwa wa ajabu wa yule malaika ambaye alikuwa ameshafingirisha jiwe na sasa analikalia. Na wakawa na hofu, wakawa na uoga mwingi. Unajua, inakuwa uoga mwingi sana unapoenda mahali pa makaburi, halafu unakuta kuna tendo ambalo si la kawaida. Bila shaka utaogopa, bila shaka utakuwa na hofu, bila shaka utatetemeka kwa sababu ya hofu yako. Hivyo ndivyo ilivyofanyika kwa Maria Magdalene na Maria mwenzake. Lakini yule malaika akawanenea, akawaeleza ya kwamba msiogope, msiogope, kwa sababu ninajua ya kwamba mumekuja kumtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hii ndio ujumbe iliyo mzuri. Mumekuja kumtafuta Yesu aliyesulubiwa. Alafu anawaeleza ya kwamba hayupo hapa, amefufuka. Umekuja kumtafuta aliyesulubiwa. Lakini neno na ujumbe, injili iliyo nzuri, injili habari njema ndiyo hii: hayupo hapa, amefufuka. Kwa hivyo wana Maria na Magdalene walipoondoka kuangalia, wakaelezwa hayupo hapa, amefufuka. Hii ndiyo habari njema ndugu yangu na dada yangu asubuhi ya leo. Bwana Yesu hayupo kaburini, amefufuka kutoka kwa wafu. Bwana Yesu hajashikwa na mauti, ameshinda kifo na mauti na amefufuka, yuko hai. Ni injili na habari njema kwa ulimwengu. Ni injili na habari njema kwako ndugu yangu na dada yangu, ya kwamba Bwana Yesu hayupo hapa, amefufuka, yuko hai na yuko hai milele, ameshinda kifo na mauti. Mpendwa, ningependa kukueleza maneno mawili hapa ya muhimu sana. Kizuizi kilichozuia ile shimo ama ile kaburi ambayo Yesu alikuwa amewekwa, amelazwa, ndiyo kilichokuwa kisungumkuti kwa maisha ya Maria Magdalene na Maria mwenzake walipokuwa wakienda kuelekea kaburini. Mioyo yao walikuwa na uoga na hata fedhaa, wakisema, ni nani atakayelifingirisha lile jiwe? Ni nani atakayetuondolea jiwe? Maana ilikuwa ni jiwe kubwa. Unakumbuka walipomweka kaburi, Biblia inasema waliweka hiyo jiwe ili izuie Bwana Yesu asifufuke, maana walijua hakika atafufuka, na hata wakaweka askari wailinde lile kaburi. So Maria Magdalena na Maria mwenzake walikuwa na hofu, ni nani atatoa lile jiwe? Lakini kumbe Mungu akiwa mbinguni alikuwa ameandaa namna ya kufingirisha jiwe na namna ambayo Kristo Yesu atafufuka. Ninasema hivi ya kwamba hata yale ambayo yanaweza kuwa mazito kwa maisha yako kama lile jiwe, unashangaa ni nani atakaye kuondolea hiyo tabu ambayo imekushika, imekufanya mateka, imekufanya Mtu asiye na amani, unasumbuka, unashangaa, moyo wako unakosa amani. Ni nani atakayeniondolea hili tabu ambalo limenifunga katika nyumba yangu? Nani ataniondolea hili uzito ambayo imekuwa moyoni mwangu? Ni nani ataniondolea hili uzito la magonjwa ambayo imekuwa katika maisha yangu? Ni jiwe ambalo limekufungia mahali. Asubuhi ya leo ninakuongelesha wewe ambao unanisikiza. Kuna jambo ambalo limekuwa nzito sana, unashangaa itaondoka lini, unashangaa ni nani atakusaidia kuiondoa. Lakini niko na habari njema asubuhi ya leo ya kwamba ni Mungu mwenyewe atahusika kukusaidia, kukuondolea hiyo uzito, hilo jiwe ambalo limekufunga, limekufanya wewe si huru, limekufanya unasikia ya kwamba hauna breakthrough ya maisha yako, limekufanya unakaa kana kwamba hawezi faulu, limekufungia mahali. Leo ninakueleza ya kwamba it is godly and it is divine that that stone should be removed from you. Itolewe kutoka kwako. Ni kazi ya Mungu, ni kazi ya kiungu, ni kazi ya uungu, uondolewe kinachokuzuia. Nimesema ya kwamba Pasaka ni msingi wa ukombozi. Maria Magdalene walikuwa wanasumbuka, ni nani atatoa jiwe? Ilikuwa nzito mioyoni mwao, ilikuwa ni masumbufu maishani mwao, ni nani ataondoa? Ninaamini walikuwa wamefunjika moyo, walikuwa chini sana, wakishangaa hata kweli tumeenda, lakini nani atatuondolea hili jiwe? Na hiyo ndiyo mambo ambayo imekufanya hata siku ya leo unashangaa, unasumbuka, unasumbuka mawazo, unajaribu kuwaza, unajaribu kufikiria ile laana ambayo imefika nyumbani kwenu, imevika maisha yako, imevika watu wa kwako. Unashangaa hili janga, hili uzito, ni nani atatuondolea? Na unasumbuka, umelia usiku, umelia mchana, umelilia watu, umelilia watu wa jamii yako, umetafuta msaada hata kwa watu uliodhani watakusaidia, lakini wapi? Lile jiwe halichafingirishwa katika maisha yako, lile uzito halijaondolewa katika maisha yako, imekufunga mpaka sasa unasikia uko na hofu, una uoga mwingi, maana haujui yatakayotokea siku ya kesho, haujui ni mambo gani yatakayokupata baada ya hii. Lakini nina habari njema ya kwamba kufunguliwa kwako is godly. Your freedom is godly. Your freedom is divine. Uamini katika jina la Yesu ya kwamba vile Maria na Magdalene alikuwa wakisumbuka ni nani atakayewasaidia, kumbe Mungu akiwa juu alikuwa ameandaa jinsi ya kuondoa lile jiwe, ndiyo Bwana Yesu aweze kutoka mshindi, aondoke akiwa na ushindi, na Mariamu wakuje waangalie lile kaburi na waone ya kwamba hayuko kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Ninakueleza siku ya leo yale ambayo yamesumbua maishani mwako, it is godly that he will remove them from your shoulders today. Amini ya kwamba Bwana Yesu atakusaidia. Ameshinda kifo na mauti, alifufuka. Ile jiwe, kufufuka kwa Bwana Yesu ilihusisha mbingu, ilihusisha Mungu akiwa juu mbinguni. Jiwe liliondolewa, ardhi ikatetemeka, nchi ikatetemeka. Bwana Yesu akafufuka kwa ushindi na akashinda kifo na mauti. Leo hii na wewe ukiwa hapa unayenisikiza katika jina la Yesu, Bwana yuko tayari kukuondolea hiyo ambacho kimekufunga katika jina la Yesu. Na kwa sababu ya hiyo mpendwa, ningependa nikuachie neno hili ya kwamba usiogope. Hayo ndiyo maneno ambayo malaika aliwaeleza wale wanawake. Msiogope.
Alafu neno la pili ni ujumbe wa kupeleka nje, ya kwamba muende mueleze wenzenu ya kwamba amefufuka. Utakapowekwa huru mpendwa, kutokana na shida za maisha yako, ninakueleza utakuwa na ujumbe wa kupeleka. Tumesoma katika Biblia inasema ya kwamba waliondoka kwa upesi, kwa furaha, maana wameona ya kwamba jiwe limefingirishwa, Bwana Yesu hayuko kaburini, amefufuka. Waliondoka kwa furaha kuwaeleza wenzao ile shida ilikuwa inatusumbua, ya ile jiwe nzito limetolewa na Bwana Yesu yuko hai, ameondoka kutoka kaburi na amesema tukutane Galilaya. Ndugu yangu, ushindi ni upande yetu. Bwana Yesu ameshinda kifo. Bwana Yesu ameshinda mauti, kifungo na mambo ambayo yamefunga maisha yako, Bwana Yesu ameyashinda. Amini na ukubali ya kwamba atakusaidia. Utakuwa huru, maana ni mapenzi ya Mungu uwe huru. Ni mapenzi ya Mungu uondolewe yale ambayo ni mazito maishani mwako. Na Bwana wa utukufu akubariki unaposherehekea siku hii kubwa ya ushindi wa ajabu ya kufufuka kwake Bwana Yesu. Ninakuombea ili Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu wa ajabu, jinsi ulivyoliondoa lile jiwe ambalo lilikuwa ni kizuizi na ilikuwa ni mzigo mzito mioyoni wa Maria Magdalene na Maria mwenzake. Hivyo Bwana, hata yale ambayo yanatufunga katika maisha yetu, yanatuzuia tuweze kufikia hatima zetu, yanatuzuia tusiweze kufikia mipango na hata yale ambayo tunakusudia kufanya katika maisha, yamekuwa mazito mioyoni mwetu na hata maishani mwetu. Tunaomba asubuhi ya leo ya kwamba vile ulivyofingirisha lile jiwe, fingirisha hata vizito ambayo iko ndani ya maisha yetu, mazito ambayo yametufunga, ya ambayo yametufanya mateka, uyaondoe katika jina la Yesu, ili mioyo yetu iwe huru na maisha yetu iwe huru, na hata tuweze kuenenda katika furaha ya ukombozi wako katika jina la Yesu. Ninaombea msikilizaji wangu, ninaombea maisha yake iwe huru na iwe na baraka ya furaha na ya amani katika jina la Yesu. Tunaomba pia kwa ajili ya taifa letu, twalikabidhi mikononi mwako. Hili janga la korona ndiyo mzigo, ndiyo uzito, ndiyo jiwe ambalo linasumbua nchi yetu, ndiyo jiwe linalosumbua hata dunia mzima. Ewe Bwana Yesu, ulitoka kaburini kwa sababu jiwe lilifingirishwa. Tunaomba katika jina la Yesu, uliondoe janga hili kutoka taifa letu, uliondoe janga hili kutoka ulimwengu, ulifingirishe jiwe hili ambalo ni nzito, na utupatie furaha ya kuondoka kutangaza ya kwamba Bwana Yesu umefufuka na umeshinda kifo na mauti. Asante maana unasikia, na asante maana utatutendea. Bariki watu wako, bariki kanisa lako, bariki wote ambao wamesikia injili hii, na ututende mema ewe Bwana. Twaomba tukiamini kwa jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana akubariki pale nyumbani mahali ulipo, akulinde na akutende mema katika jina la Yesu. Amina.